Stress TV.
Okay, action. Yes, bani inakuaje guys, kwa mara nyingine kwenye mtambo wa kamera niko na Maston OG, kwenye mic ni Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Na hii hapa ni No Stress TV, fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, ishi kijanja na sisi. E bana, tunakwambia happy Christmas popote ulipo, ukiwa United States, Canada, Australia and Sweden. Swedish people, happy Christmas and enjoy new year. E bana, siku ya leo niko maeneo ya V ya kwanza. Nilikwenda kumtafuta mwanangu fulani anaitwa Janja Pro. Mjanja fulani kutoka kwa kijiji cha wajanja, tope nyingi sana. Kama unavyoona nimekuja kumfuma maeneo fulani ambayo hayaeleweki kabisa. E bana, sijui nitasemaje siku ya leo. Na sijui kama mwanangu atakuwa anaelewa mazingira hapa maana Janja. Mzee baba. Inakuwaje bro?
Shega mzee.
Salama?
Kama kawa.
Mbona hivi?
Hivyo hivyo mzee wangu. Full happy.
Ah, sijaelewa.
Mke wangu mzee.
Kafanyaje?
Kajichanganya mzee wangu.
E bana, leo ni siku ya michanganyo sana. Janja Pro anakuambia kwamba siku nani mke wake kajichanganya siku ya leo. Ndio imesababisha jamaa amekuja kukaa mtaroni hapa. Na ukiangalia inawezekana ndio makao yake haya, atatuambia siku ya leo. Bro, wife amefanyaje?
Amejifungua mzee.
Kwani alikuwa amefungwa au tuseme ndo Christmas imekuweka hapa?
Alikuwa amefunga, sasa ndo amefungua.
Alikuwa amefunga.
Yeah.
Nini hiyo?
Ah, akifunga.
Oye, Mr. Park. Bro, Christmas imepita kwetu kama hivi. Na hisi jamaa atakuwa hajaelewa, yani haelewi chochote hapa. Yaani haelewi.
Sielewi mtu wangu.
Haelewi lolote. Alafu tunakwambia kwamba zidi kufurahia Christmas popote ulipo. Alafu bro, umeniambia kwamba wife kajifungua. Nini?
Alikuwepo mimba mzee, lakini bahati nzuri au bahati mbaya jana ndo amejifungua, leo anatoka mzee wangu.
Ah, hongera sana kumbe.
Asante mzee wangu.
Au uliweka setting ajifungue pamoja na Yesu.
Hii setting mwanangu, maana nilimpigia Mungu bwana, Mungu we. Inakuwaje mzee? Akasema bana babu we. Hamna badi.
Ndo Mungu huyo.
Eh, akasema dogo we, hamna badi. We fanya haki tu. Unaona?
Ukamwambia achie tu.
Nikasema gadi, achia kitu, kitu kimetiki au sio? Hapa ale hapa sielewi mzee wangu.
Au sio?
Sielewi.
Alafu amejifungua mtoto gani?
Ah, malaya mwanangu.
Ametuletea malaya.
Eh.
Da, andaa fimbo za kutosha.
Hakika.
Alafu viti viwe full kama za Yusuf pale.
Unyamwezi mwanangu.
Au sio? Janja. Mwanangu, kwani ukupata sehemu nyingine ya kurelax hadi uje ukae hapa kwenye maji?
Oa mzee, hapa nimetu. Yaani hapa ni atinta mzee wangu. Yaani hapa ndo shega, hapa ndo nyumbani mzee wangu, au sio bana? Yaani hapa ni unyama.
Maana nilifika nyumbani pale mida usiku usiku kucheki, akaniambia hayupo, yani ametoka pepo tilalila, tujui yupo wapi.
Yaani mpaka sielewi mzee wangu. Yaani hapa ni kwa atinta. Ukifika ndicho anikosa fika maeneo kama na haya, au sio?
Ah, wewe ulisema kijana wetu, binti yetu anaitwa nani?
Anaitwa Eto, mtoto mdogo Eto moja hiyo.
Kwani ni mapacha?
Hamna.
Sema umeamua tu.
Nimeamua tu mwanangu.
Why?
Cause mimi ni mtu ambaye nimejipanga afu nimejipata afu najielewa mzee.
Kuona bro, ningebidi na ningeomba unieleweshe kitu kimoja, ueleweshe watu wengine ambao wapo manje huko na ambao wako hapa. Wengine hawaelewaki tukio la kujipaka unga kichwani sana. Labda waweke wazi siku ya leo.
Unga timizo wati mzee wangu. Yeah. Ukipakwa unga mzee, hamna kima ambaye anapaka unga bila sababu, au sio bana? Mke wangu amejifungua mtoto wa kike. I'm so happy today. Leo ni siku moja amazing sana kwangu. Leo ni Christmas kwanza.
Kwa tuseme kwa Wabembe siku ya kucelebrate, siku yote ya kucelebrate, yani ni haki kwako kupaka unga.
Halali, kama ni unga, kama ni machenga shega, ni wewe tu Nipake mzee, kama ni maji shega hivyo hivyo.
Kama ni tope wewe tu.
Au sio bana?
Janja, labda siku ya leo ungeambia kitu gani mashabiki wa No Stress TV?
Kwanza na mind sana mzee.
Okay.
Na mind sana cause ningependa kujua kwamba mashabiki zangu, mashabiki zetu wote wa subscribe kwa channel yetu ili wapate video kwa wakati. Pia ningependa kwa taarifa kwamba mke wangu anatoka leo, ningeomba marafiki zangu wote ambao wapo United States, ambao wapo camp, wapo Dizim wafike siku ya leo kwa sababu kuna tukio kali sana, au sio bwana?
Basi nakupa nafasi ya kuwarushia watu watatu ambao unakubali sana salamu.
Salamu. Wawe popote ulipo, kaka mkubwa Wilson Brandi, nakupa hai mzee wangu. Pia nampa shemeji kama shemu kama shemu Eto Queen, au sio bana? Habari yako? Mimi nipo Atinta, niko Shega, mambo ni yento yento, au sio? Nakubali sana. Alafu kuna mwanangu wa nguvu sana, kaka mkubwa Ali Boy Mtumbadi, popote ulipo mzee, hai nakupa hai mzee wangu. Yes, kama hivyo mzee wangu.
Supporter wa hakika.
Au sio?
Labda tunataka tufahamu kitu kimoja, umejipangaje kwenye sherehe ya Happy New Year ambayo itakuwa hapo tarehe 1 ambayo watu wengi watakwenda ukiwasha. Siamini kama vijana wa V1 watalala nyumbani. Hivi wewe kama wewe siku hiyo utalala wapi kwanza?
Mtaroni mzee wangu.
Ah, mimi nikikosa kwa kulala nalala Mika.
Eti?
Nikikosa kwa kulala na lala mika.
Au sio? Mimi nipo mbaroni mzee wangu. Nipo
Okay, mwanangu God amebless umepata mtoto wa kike. Wewe na ex tuseme ndo bye bye.
Halali, halali kabisa. Hamna kima wote, kama ni ma ex wote nimepiga chini ni kama hivi.
Okay, kwa nafasi hii tukisema ex na ndazi unachagua nini?
Ah, andazi mzee wangu. Mbona chapu tu andazi na nafinya chapu kwa haraka.
Okay, tukiweka director Bill hapo tumweke na Mr. Tupac unamchagua nani?
Ah, Mr. Kipara mzee Mnyamwezi, Mr. Tupac Mtumbadi.
Mr. Kipara.
Au sio?
Mbona unakubaliki sana watu wenye vipara afu wewe una kipara?
Ah, kipara it is my style bro, kipindi bado nipo mtoto mdogo sana. Lakini
Okay, labda ni siri gani ambayo imejificha kwenye kipara?
Kipara mzee, kwanza ni kitu ambacho mtu akiamua yani kushevia kipara mzee. Sio mtu from nowhere kwamba kimuonekano tu kipiwa kipara mzee, kama uko makini utakuwa nyani mwanangu. Au sio?
Wanasemaga kipara ngoto.
Kipara ngoto mzee. Sasa alafu kwenye Kibembe tunaita ongo ngeti. Au sio ba?
Ongo.
Ngeti.
Kwani hiyo neno ongo kwa Kiswahili unasemaje?
It means kipara mzee wangu.
Kipara, sio kungu.
Hamna. Kitabu ni kipara.
Bane, labda uniambie kitu gani mabosi wa No Stress TV ambao wanatufanya kila siku tuwe hewani, turushe janja hewani.
Kwanza na mind sana. Alafu na niwape shukrani sana kwa sababu wamenitoa mbali, pia wamenisupport siku ya leo, amenigei shilingi 50,000, nimeshukuru sana. Pia ningeomba wawe na moyo kama na huo kwa sababu unajua kutoa ni moyo. Niseme big up sana kwao. Yeah, wawe kama hivyo.
Na pia vile vile nakupa nafasi ya kuarusha wasanii watatu hapa kambini kwetu. Unaanza na nani afu unamalizia na nani?
Ah, mtoto mkubwa Wiz Gang, my uncle, na waga na mind sana. Alafu kuna mbuzi la Kibembe na Mnyagomeni Beberu Kenge, alafu kuna mshikaji fulani hivi sema nimefugeti. Labda nimseme Follow Bugatti, dogo anajua. Yes, dogo anajua.
Piga mwingi.
Yes, dogo anajua.
Hivi umeona kama Kisuni ambayo ameachia huko mjini YouTube?
Nimeiona ila nimesahau.
Umesahau. Naamini bado pombe zipo kichwani.
Zimetani, zimekani hapa na tinta mzee wangu.
Alafu zimejaa.
Zimejaa.
Bana, lakini hujaniambia tuta celebrate kivipi siku ya tarehe 1? Hiyo ndio fumbo ambayo nasubiria sana kwa.
Tunaimba taarabu tu mzee wangu.
Ah, sisi wa kiume tunaimbaje taarabu sasa?
Tunaimba taarabu maana wewe kama sio kima kwetu haufiki.
Mbona itakuwa haija make sense?
Ai, yani hivyo hivyo wewe kama sio kima utofika, utaelewa
mpaka hizo pigo za kina Shemtoi hizo.
Wewe kama ufiki mzee tunakushenyeta, yani tunakushenyeta mwanangu hivyo hivyo. Kwa hiyo kama sio muuni mwanangu, baki kwenu mwanangu.
Kwa tuseme ndio umerisi pigo za kina Pididi au za kina Baltazar?
Amna, sema zile pigo kipindi bado nipo before mtoto mdogo sana. Ya ndo pigo zangu, lakini nimejielewa, nimeshaoa na mtoto mmoja sasa hivi. Ya kwa respect natakiwa mzee wangu.
Okay, labda kwa nafasi za percent zile pombe zile zenye percent nyingi sana. Wako unapendeleaga kutumia pombe ya aina gani? Kuna Kevanti pale, kuna Nyagi.
Kuna Kevanti hawana yani Kevanti nikisema tu yani Kevanti popote nilipo mzee huwa naimba taarabu kweli. Na mind sana Kevanti.
Unaona Nyagi hapo?
Nyagi hamna.
Kalu?
Hamna.
Robot.
Robot kitu gani mzee wangu? Nakwambia Kevanti.
Kuna zile pora pora.
Pora kitu gani? Za kike mzee wangu.
Au sio?
Yes.
Bana, labda nikupe nafasi ya kuwarusha mashemeji zako wawili siku ya leo.
Au sio? Nifanyeje?
Warusha washemeji zako wawili kwa nafasi ya salamu pia kama ulivyowarusha kina Nyagomani, akina nani?
Kwanza nimpe hai shemeji yangu mkubwa sana ambaye anaitwa Mari mtoto, yani mke wa Blaza Ali. Ya, waga namkubali, waga nikubali sana. Nampa hai popote alipo, pia namkubali sana shemeji yangu ambaye ni mke wa Blaza Kiba. Yes, nampa hai.
Labda kwa nafasi ya leo nakupa nafasi pia ya kutoa hai kwa mtu ambaye unamkubali sana siku ya leo. Mmoja tu ni nani?
Was a big boss kaka mkubwa aka Wilson Brandi. Popote ulipo mzee wangu nakubali Unyamwezi.
Ndio amefanya makeke.
Au sio bana, Unyamwezi sana.
Okay, bana mda wote ulikuwa na mtangazaji wako anaitwa Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zeshen kutoka Zen Family. Hapa No Stress TV, fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment. Ishi na mimi kijanja. Leo niko na Maston Creator kwenye exclusive interview siku ya leo. Ndio amesababisha one video kali kama unavyoona mng'ao wote amefanya Maston. Au si? Alafu kama unavyoona Christmas ilivyokwenda, nimeshirikiana na Janja Pro Mtumbadi ambaye amefanya mengi sana. Wanakutaka mtoto mdogo tena mwanangu. Alafu nishawahi kusikia hili jina sana.
Yes, some people call me mtoto mdogo au sio bana?
Pesa nyingi sana.
Pesa nyingi hamna, mtoto mdogo tu mzee wangu.
Pale ni John Oni, tukutane next time. Ciao.
No Stress TV.